Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana basi inakuaje?
Safi kwema?
Unaona asali unaziuza au Za kulamba.
Za kulamba hizi. Za kulamba. Matumizi asali ni tamu sana. Ni tamu.
So.
Unajua mimi nimezoea senene.
Umezoea senene.
Sasa ukilamba asali inazisuuza, inazitereza, zinashuka chini. Ndio maana niko kwa wingi sana. Na nimesafiri kutoka Bukoba kwa ajili ya Simba. Na kilichonileta hapa ni pointi 3 tu. Wao tuwape hela ya kiingilio, tuchukue pointi 3. Na wameahidiwa milioni 50. Na hatuna shaka msemaji wao ni mzuri sana, anaongea vizuri.
Msemaji wao?
Anaongea, anajitahidi, anapambana. Sasa kwa bonus waliopewa kwa Simba yetu hii ya Ateba, ya Kibu Dennis anafunga, Waarabu wote wanachanganyikiwa. Bwana Shaloa anafunga magoli ya mbali. Mkata umeme hapa katikati. Allahu Akbar.
Bwana.
Hii ni hatari.
Najiamini.
Ha bwana Sisi kwenye kutoa kiingilio hamna shida. Cha msingi ni point 3. Na jana mtani kaongoza kwa masaa. Hadi mdau naongoza.
Naongoza bado.
Pointi 2. Hadi mdau naongoza mpaka saa 10:30 hivi. Kabisa mtishaonyesha. Kwa sababu Tabora Simba sisi ndio wazoefu wa kuwashusha watu daraja. Wakiahidiwa mahela kama biashara ilivyoshusha daraja na Simba, Mbeya City unaisikia ilipewa hela nyingi sana ikashindwa. Sasa sisi cha kwetu ni point 3 ndio zimetuleta huku. Tukitoka hapa tuende Babati tufanye kazi yetu inayotusafirisha.
Hamuogopi Tabora hicho
Hatuogopi chochote Tabora yeye. Tumekuja kumsaidia mtani wetu Yanga Afrika alionewa.
Kumbe mmekuja kwa kazi maalum.
Kazi yetu ni kusaidia Yanga, ameonewa bwana. Yanga ni mzee.
Kuonyesha mmefika level za kuisaidia Yanga.
Aha, kwa sababu mtu mzima mwenzio lazima umsaidie. Yanga sio kijana. Miaka 80 na kitu huko anaambia kwa 90 kasoro. Lazima asaidiwe na Simba ambaye anamfuata nyuma 35 kwa 36.
Kwa mnamsaidia huku na kimataifa huku.
Bwana, kula aguse arudi kwenye ligi. Sisi tuguse tuende finali. Kula tumsaidie kwa sababu ana mbinu. Akitaka tumsaidie ajifunze kwetu tumsaidie. Ila huku kwenye ligi tunamsaidia. Na leo lazima achekelee.
Na wanasema
Wanajua wanatusubiri na lazima kutusubiri kwa sababu wanaijua Simba. Na msemaji amejua, amesema Simba klabu kubwa, ni timu nzuri sana, ina kocha wa mbinu. Kwa design hiyo lazima sisi tufanye kazi yetu.
Unaziona ngapi leo hapa Hassan Mwinyi?
Bana, kuna Kibu pale anazo 2. Wamesema eti huyu nani wa kwetu hapa namba 9 hapa.
Nani Ateba?
Achana na Ateba bana. Tusonge mbele tena namba 10. Huyo Mpanzu amesema acha afungi, Mpanzu afungi. Anaanzia Hassan Mwinyi hapa. Na Mwenyezi Mungu atujalie mvua isipige kwa muda huu. Mpanzu leo atupie goli. Kwa hiyo tunayo manne kama vile mwaka uliopita.
Jana mnataka kulipa za jana.
Tunalipa hatuli za jana. Tabora wenyewe tuwalisha goli 4 hapa. Msimu uliopita tuwalisha goli 4. Na leo tunajirudia. Kibu 2, Mpanzu 1, Ateba 1, tumemaliza kazi.
Bwana, shukrani.
Asante sana.